Ni swali la kizushi tu, lakini limepata comments nyingi sana na kila mmoja ameonekana kuzungumza lake. Na hii hapa hivi ni baada ya huyu kuja na kuuliza kwamba kwa yote yaliyotokea, mfano wewe ndo ungekuwa KAJALA, ungemsamehe HARMONIZE na kurudiana naye au usingekubali kurudiana naye? Kutokana pia na jana ameweza kutungiwa wimbo ambao unaitwa You, ngoma fulani hivi amazing kweli kweli. Je, ungelikuwa ni wewe ndo KAJALA, ungemsamehe HARMONIZE na kurudiana naye au usingemsamehe? Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mada kamili ndo hiyo niliyokwisha kukusomea, kichwa cha habari ndo kinasema hivyo, na hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anajiita Ziza akaja akasema kwamba utakuta kwenye combat kuna mwanaume anasema mimi nisingekubali, lakini akawa ameshakutakuta kwenye comment kuna mwanaume anasema mimi nisingekubali. Huyu hapa anajiita Kikuumbizani anasema kwamba haiwezekani, bora nife, yani mtu amtake mwanangu amtumie sehemu zake za siri na anipeleke polisi, mimi na mwanangu tukalale zaidi ya wiki, lakini bado eti nirudiane naye. Kama sina bwana bora nijiite mchanga. Huyu hapa mwingine anajiita Joel akaja akasema kwamba mbona mnaangalia tu alilomfanyia HARMONIZE, mbona hamsemi KAJALA alivyovujisha utupu wa HARMONIZE? Na yote hayo Makonde kasahau, lakini bado anampenda KAJALA. Anajiita Kiboko ya Cox akaja akasema kwamba KAJALA anachotakiwa kujua tu ni kwamba huyu ni Makonde, na hata wakati anaishi na Mondi kuna kipindi hadi alikuwa analia, yani anamlilia Diamond kama babake au Mungu wake. Au mmesahau pale The Live jamaa alilia hatari alivyomuona Mondi, ila kilichotokea airport ni zaidi ya kile tena. Alimsema vibaya sana na mpaka akalia tena, kwa kumaanisha Watanzania kwamba kwa kuwaaminisha Watanzania alichotaka kuwaaminisha, ila tu watu wamchukie, ili watu tu wamchukie Mondi. Anasema lakini cha ajabu sasa hivi wanamuona chizi. Anajiita Team Dolly akaja akasema HARMONIZE anapigania kiki ya mziki lakini sio mapenzi ya dhati, hivyo akikubali KAJALA ajue ni zuzu. Anasema kwamba maana Paula alimwambia ukweli kuwa yuko kwa mama yake ili iwe rahisi kumpata Paula, na kwamba hivyo KAJALA anatumika tu kama kiki, lakini wanaopendwa ni wengine. Anajiita Edaha Happiness akaja akasema kwamba hapana, kwa kosa la HARMONIZE ni ngumu sana ise, bora angemfuma kwa kitanda na mwanamke mwingine, msamaha ungekuwa ni rahisi, lakini kutuma picha ya dudu kwa mtoto wako da aise, inafikirisha mjue. HARMONIZE atulie, kwa kweli hakuna namna, KAJALA kurudiana naye haiwezekani. Anajiita Emedi PhD akaja akasema mimi shida yake Konde anataka kulipa kwamba shida yake Konde anataka kulipa kuposti mazaga. Wewe si unakumbuka kusevu voice? Wewe si unakumbuka kusevu voice ya Rayvanny miaka 3 hapo sasa anataka akasevu pia mazaga ya mwenzake na yeye siku moja aja ya posti kama utani tu. Haya, anajiita 100K Mbeda akaja akasema mnaosema asisamehewe nyie mnavyomkosea Mungu si mnaombaga msamaha? Ndo maana ukaitwa mwingi, ndo maana Mungu akaitwa mwingi wa rehema, mwenye huruma. Anajiita Slim Figure akaja akasema kwamba ningemsamehe kwa kuwa hata mimi nina mengi mabaya yaliyosameheka, lakini Mungu yasiyosameheka, lakini Mungu amenisamehe. Aache roho ngumu bwana, vitu vidogo vidogo tu hivyo. HARMONIZE sio Mungu kwamba hawezi kukosea. Anajiita Helcon akaja akasema mwanaume nitakuwaje KAJALA sasa, sitaki kwanza huo mfano wako badilisha. Huyu hapa anajiita The Hijab Queen akaja akasema sema hakuna asiyekosea, yani hakuna mkamilifu, ningemsamehe tu kwa sababu dunia tunapita, maybe ndo mtihani wangu Allah alioniwekea, lakini nisingekuwa naye kwenye mahusiano tena. Anajiita Chib Brown akaja akasema kwani HARMONIZE kaua jamani, mbona watu wanakosea zaidi ya hivyo? Aseme asamehewe tu. KAJALA kumbuka hujafa hujombika, sema.
Si samehe 7 mara 70 utabarikiwa. Anajiita Mwada Mwana akaja akasema hafai kurudiwa, kwanza anaonekana anavuta bangi. Hivi ushalala hivi, ushanilala mimi alafu mtongozi na mwanangu, I say hii hapa siwezi kukusamehe katu. Anajiita Madelemo akaja akasema kwamba angekuwa kaacha bangi angesamehewa, lakini kwa kuwa bangi na msukuma kufanya madudu anaweza kurudia tena kufanya tukio kupita la kwanza. Watu jamani, wanaosema HARMONIZE anavuta bangi, HARMONIZE jana aliweza kusema kwamba kupitia wimbo wake, wanaosema anavutaga bangi, ushagawahi kumgongea? Wanaosema kwamba anavuta bangi wakati mtu hajawahi hata kunigongea, hii imekaaje hii? Kwa ni mtu fulani hivi ambaye jamani anakataa sana swala la kuvuta bangi. Havuti bangi jamaa, inabidi hilo swala mlielewe, muweke akilini kwa sababu HARMONIZE linamuumiza sana. Yeye anapiga tu sigara zake za kawaida, alafu watu mnasema anavuta bangi. Anajiita Luciana Batenga kaja akasema mangapi ametokea katika ndoa nyingi na wanasameheana, maisha yanaendelea. Kipi cha ajabu kisichosameheka? Anasema kama kuteleza kama mtu kateleza kama mtu mwingine, yeye asamehe na moyo wake, kama bado unampenda msamehe tu, maisha yasonge mbele, na kama hamtaki bora aseme mwenzie ajue, yani afanye nini. Anasema kwamba kama kutafuta pesa nyingine basi atafute. Mbona wanawake wapo wengi tu tena wazuri kuliko huyo KAJALA jamani. Kinachomtesa HARMONIZE ni kwa sababu hajatembea na mwanamke tofauti kama mwenzie Simba, ila wanawake wazuri wapo tena wengi tu. Subiri tamko la KAJALA, wanaosubiri tamko la KAJALA ili wao waweze kuchukua nafasi. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja anajiita Bettina, akaja anasema kwamba samehe 7 mara 70, jiulize kama Mungu angetuhesabia maovu yetu, nani angesimama leo? Anasema ndio alimtenda vibaya ila kaomba msamaha, means kwamba anajutia. Mbona mara kibao tu tunampigia Mola tumesamehe dhambi zetu, tunampigia magoti Mola tusamehe dhambi zetu, au tunampigia Mola kivipi? Hasa kwamba anasema kwamba unfortunately after leaving the church tunaendelea tena na makosa yetu kama kawa. Anasema naye si mkamilifu, asamehe tu, hatapungukiwa na kitu. Mimi maoni yangu jamani, huenda niko sawa sana, huenda siko sawa sana, but I think amsamehe tu, maana yote ni maisha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.